Halo, halo ndugu wasikilizaji, ningependa siku ya leo tuzungumzie mada nyingine yenye kichwa kinachosema Siklagi ni mali ya Yuda hata leo? Yaani maanake je, Siklagi ni mali ya Yuda hata leo? Basi twende kwenye mada yenyewe. Ni kwamba Biblia inasema kwamba Siklagi ni mji uliofanywa au uliojengwa kwa nguvu za Masihi wa Bwana, Daudi, ndani ya taifa la Wafilisti. Nafikiri hilo ukifuatilia sana mtu unaweza ukashangaa inawezekanaje Daudi naye alienda kujenga mji katika nchi ya Wafilisti. Nafikiri tufuatilie zaidi tuweze kujua uondo ni kwa nini alienda kujenga mji katika nchi ya Wafilisti. Alipewa ili awe anawasaidia kuwapiga na kuwaua maadui wa Ufilisti, kipindi ambacho yeye alikimbilia Ufilisti kuomba hifadhi alipokuwa anamkimbia Sauli mfalme wa Israeli. Nafikiri hapo tumeshajua kwamba Daudi wakati kumetokea uhasama kati ya Daudi pamoja na Sauli. Sauli kipindi hicho akiwa ni mfalme. Mfalme Sauli alikuwa anamtafuta Daudi kumuua kwa sababu ya ile wivu, kwamba inawezekanaje yeye anataka aje awe mfalme wakati mimi nataka niwe mfalme mpaka uzee wangu, yani nakuwa mfalme milele, inawezekanaje? Kwa hiyo Daudi akakimbilia Ufilisti, lakini Wafilisti walikuwa wanamuogopa kwa sababu kitendo alichokifanya Daudi kipindi hicho chote mpaka anakuja kuwa, yani anaanza akiwa mdogo mpaka anakuwa, kwa kweli alimwaga damu nyingi sana za maadui wa mataifa ya Israeli. Yaani maanake mataifa ambayo yalikuwa hayakubaliana na Israeli, yeye alikuwa anasimama kidete kupambana nao na anawashinda. Hakuna aliyekuwa anaokoka kwa upanga wa Daudi. Upanga wa Daudi ulimwaga damu nyingi sana. Hivyo basi kipindi hicho Israeli ilikuwa bado ni taifa au falme moja. Hivyo mkataba alioufanya na Wafilisti walimmilikisha iwe mali yake daima na iwe amani kwao. Yaani manake wao walitaka amani, akae na sisi lakini atatusaidia kwa ajili ya kufanya kazi yani kadhaa, yani manake pamoja na kupambana na maadui wa Wafilisti. Sasa kitu kingine ambacho natakiwa ujue, anakuambia Wafilisti walikuwa hawafurukuti, yani manake walikuwa yani hawasemi neno lolote, wanaogopa kufanya njama yoyote, walikuwa wanaogopa, wanajua watakufa tu kwa sababu ni mtu aliyekuwa amechaguliwa rasmi na Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu hashindwagi vita hata siku moja. Walihofu mno upanga wake. Hivyo Siklagi ikawa ni mali ya wafalme wote wa Yuda kuanzia Daudi na waliofuata. Hivyo huwa wanasema kwamba Siklagi ni mali ya wafalme wa Yuda hata leo. Nafikiri ukifuatilia, ukienda mfano Israeli, ukaenda huko Ufilisti ambapo ndio kidogo imeingia ndani ya Palestina. Palestina kipindi kile ndio ilikuwa Ufilisti. Kwa hiyo unaweza ukaikuta Siklagi, ukakuta mabaki ya ule mji aliokuwa ameujenga Daudi, bado upo unaonekana. Asanteni sana kwa kuni.